KUOMBA JUU YA UHURU, maana kuna vitu vingi
To pray about our freedoms because there is a lot going on.
vinaenda katika maisha yetu bila kujitambua.
It goes through our life without knowing.
Lakini kupitia maombi yetu ya leo
But through our prayer of today,
tutakwenda kuomba, Mungu atakwenda kutusaidia.
we are going to pray for God's help.
Asante mama mtafsiri, Mungu akubariki.
Thank you.
Kwa hiyo bila kuponda muda tutasimama, tutaomba, tutakwenda kusoma neno la Mungu,
Without wasting our time, we are going to stand up and read the Word of God.
maana hatuwezi kuomba bila neno.
We can't pray without the Word of God.
Tutakwenda kuchukua kitabu cha Marko 5
We are going to read in the book of Mark 5,
1
1
mpaka kuishia ku 20.
to 22.
20.
20, sorry.
Lakini tutasoma kirefu, ila ningeomba tusome tu kifupi tu. Tutaanzia hapa ku 5 mpaka 20.
We are about to read long, but we are going to start on 5.
Yeah. Mpaka soma baba.
Tunasoma Marko sura 5 mstari wa 5 hadi 20. Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Mstari wa kwanza.
Na Mungu anasema hivi: na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akapiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu alimwambia, ewe pepo mchafu, umtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akajibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi.
Tu wengi.
Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawaruhusu. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni. Wakaingia baharini wapata 2,000, wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaeneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi.
Yo. Hallelujah.
Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni jambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mpakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako na kwa watu wa kwenu, kawahubirini ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli na mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Amen.
Amen. Nitaomba kwa Kiingereza na nasoma.
The book of Mark, chapter 5, right?
Yeah, chapter 5. Naanza ku first to 20.
5, 5, 1.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. I can't find the book on my phone.
Kwa hiyo tutakwenda kuendelea na somo letu.
Sorry.
Hilo ndio neno la Bwana. Tutatulia chini, tutakuwa na tafsiri tu wakati tuko nasoma, tuko nasema. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maombi yetu ya leo tulisema kwamba ni maombi ya ukombozi na kutuweka, ya kutafuta uhuru wetu.
Our prayers of today, we have said is the prayer of freedom and our freedom and salvation. Sorry.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kujifunza mambo kadhaa kulingana na neno hili
We are going to learn a lot today because of this.
ambayo tunaliona katika kitabu cha Marko.
What we have seen in the book of Mark,
Hii tunaona ni wakati ambao Yesu
we have seen is the time of Jesus
alikuwa anatoka mji mwingine
when he was coming from one city
na kuingia katika mji mwingine.
to go to the other city.
Na wakati aliposhuka kwenye chombo
When he get down from the ship
akakutana na huyu Mgerasi
and he met this person,
ambaye hali yake yote ilikuwa ni hali ya kutisha.
and then all his future style was fearful.
Biblia inasema kwamba
But the Bible said,
wakati Yesu aliposhuka katika chombo,
but when Jesus came down from the ship,
aliingia moja kwa moja akapitia katika njia ya makaburi.
so he went straight to the grave.
Na kule kulikuwa
And when he was there,
huyu kijana ambaye alikuwa anapagwa na pepo.
so there was this young man who was possessed with demons.
Hali yake yote ilikuwa anafungwa kwenye makaburi maisha yake yote.
All his future, he was there, belongs there.
Na kule kwenye makaburi
On those graves,
hakuwa na mtu tena aliweza kumsaidia.
he didn't have anybody to help him.
Hakuwa na uwezo tena wa kujisaidia peke yake.
He didn't have even a hope to help himself,
Maana alijaribu kuanza kujikatakata.
because he started tearing himself.
Maisha yake ilikuwa ni kulalamika usiku kucha, kila wakati hakuwa na amani.
His life was screaming daily and night.
Watu walimfunga pingu wakachoka.
They have burned him, but they get tired.
Kisha maisha yake ikakuwa ya kukataliwa na watu,
So everybody denied him.
na ndipo aliishi kwenye makaburi miaka yake yote.
That's when he belonged on the grave.
Unajua, mtu akiishi kwenye makaburi
So when you live on the grave,
ni mtu mwenye kusahauliwa.
it's somebody who was abandoned.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Ni mtu mwenye kupoteza thamani yake.
It's somebody who has no value on himself.
Ni mtu mwenye kupoteza ile uhutu wake.
Somebody has lost his value.
Na ndivyo huyo Mgerasi kijana naye alikuwa hivyo hivyo.
And that's the type of that young man was.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Lakini kwa sababu Yesu mission yake hapa duniani alikuja kutafuta kile kilichopotea na kuja kukipatia uhuru wa kweli.
But because of Jesus, his mission in the world, it was to search what was lost and to get the freedom, the true freedom.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Na wakati yule Mgerasi alipomuona Yesu, alimtambua aseme huyu sio mtu wa kawaida.
And when that young man, when he saw Jesus, he knew this is not the regular person.
Maana maandiko yanasema kwamba akapaza sauti akasema, ewe Yesu mwana wa Mungu,
Because the word of God says, when he raised his voice and said, "Oh, Jesus, Son of God,
una haja na nini leo?
what do you have in me today?"
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu Mgerasi alitambua ukubwa wa Mungu.
So this young man knew the value and healthy of God.
Alimjua Yesu sio mtu wa kawaida, ni Mungu mzima.
He knew Jesus was not a normal person, but a big God.
Mapepo yalitambua Yesu kama yeye ni Mungu mzima.
The demon know God is the live God.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Tunakwenda kuona
We are going to see
ukombozi wa Yesu Kristo juu ya nguvu za giza.
the salvation of God with the strength of the darkness.
Tunaona maandiko yanashuhudia
The word of God testify
hapa kwenye tuko 5 hadi 1 hadi 20.
from 5 to 1 to 5 until 20.
Kipengele chote hichi hapa kinaonesha ukombozi wa Yesu Kristo juu ya nguvu za giza.
The whole chapter and verses, it shows the freedom of God, the salvation of God, to the power of the darkness.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na lengo lake Yesu
And the reason of God
ni kuacha watu huru,
to leave all the people in freedom,
kuleta thamani yao
to bring the values,
na kuleta mabadiliko ya kiroho na ya kimwili.
to bring changes for the soul and spiritual and war and flesh.
Ndio mapointi yetu matatu tutasoma hapa.
That's our 3 pointers of today.
Amen.
Amen.
Amen kanisa la Bwana.
Amen.
Ukombozi wa Yesu Kristo
Salvation of Jesus Christ
unaleta uhuru wa mtu,
brings freedom,
unarudisha thamani ya mtu
brings values,
na kuleta mabadiliko.
and brings changes.
Amen.
Amen.
Tutakwenda kuona uhuru. Uhuru wa mtu
The freedom of human,
unapatikana
you can only find it
mpaka pale mtu ambaye anatamani kuwa na ule uhuru.
to the point when you want or you feel you want to have that freedom.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Maana mtu mwenye kufungwa
If you are captured,
asiyetambua kama amefungwa
you don't notice that you are captured,
hawezi kupata uhuru.
you cannot have freedom.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ndio kwa maana Mgerasi huyu wakati alimuona Yesu alitambua ukubwa wa Yesu,
That's why the young man, when he saw Jesus, he knew how powerful Jesus was.
akakimbia mbio kwa Yesu.
He ran fast.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo huyu pepo mchafu
These bad demons,
alipata kumtoka huyu mtu kwa sababu alikutana na Yesu.
so he left because he met Jesus.
Maana maisha yake yote ilikuwa ni maisha ya kukatisha tamaa.
Because his whole life was hopeless life.
Lakini akapata kujitambua kusema kwamba Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
But he realized that Jesus, the Son of God, is alive.
Na Yesu alipomuuliza
And when Jesus asked him,
akasema tuko wengi, maana tunaitwa ni jeshi.
and he said, we are many, we called the team.
Tuko wengi sana.
We are many.
Maisha ya watu wengi yamefungwa na nguvu za giza.
The entire life of a human being has been captured.
Maisha ya watu wengi yamefungwa na nguvu za kuzimu.
A lot of people's life has captured without knowing.
Bila wao kujitambua, bila wao kujua.
Without knowing.
Unafanya hiki akiendeki,
You have done this, is not going through.
unaenda huku hakufanyiki.
You go there, no success.
Lakini Yesu Kristo ni yeye anapeana uhuru,
But Jesus Christ is the only God gave freedom.
ni yeye anafungua.
Is the only one who opens.
Ukimwamini Yesu Kristo na kumtegemea, lazima atakwenda kukufungua.
If you talk to Jesus Christ and hope on him, he must open.
Lazima atakwenda kukufungua.
He must open you.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Yesu anafungua mtu
Jesus opens people.
hata kama alikuwa na mapepo ya kiasi gani.
Even if you had the type of demons, there's some demons,
Kuna pepo zingine haziwezi kujisema.
they can't speak.
Kuna pepo zingine utaona ni action.
There's some demons, you only see actions.
Utaona sema hivi sio vitu vya kawaida.
You can see this is not normal.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Hata kuna vitu vingine unaweza kuvifanya kwenye maisha yako,
There's something you may be doing in your life.
unaona mambo haiendeki.
You see nothing is going on.
Unapaswa kutambua kwamba sio vitu vya kawaida.
You must realize it is not normal.
Inaomba kutafuta msaada wa Yesu Kristo.
You must seek for help for Jesus Christ.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Maana ni yeye peke anekuja kuleta uhuru.
Because he's the only one. He can give freedom.
Huyu Mgerasi alikuwa anatengwa na watu.
This young man, he was captured with people.
Alikuwa ni mtu ambaye amefungwa pingu.
He was captured.
Lakini hivyo pingu zikampelekea mpaka makaburini.
But that capture, so he took him to the grave.
Ina maana tafsiri yake, asante Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ina maana kwamba kuna watu wengi maisha yao yamefungwa.
It means there's some people, our life was captured.
Anaishi kwenye makaburi na bado iko natembea.
They live to the grave and they're still living.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sijue kama ninasikika na mtu hapa.
I'm not sure you hear me.
Maana ni maombi ya ufungulivu, ni maombi ya kuweka watu huru.
Because the prayer of freedom is the prayer of freedom.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Yesu ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge juu ya maisha yetu.
Jesus gave us hope to step on gate to my life, to our life.
Bwana Yesu atusaidie.
And may God help us.
Kuna watu wengi wanaishi kwenye makaburi bila wao kujua.
Some people live to the grave without knowing.
Maisha yao ya kiroho inaishi kwenye makaburi bila wao kujua.
Their spiritual life, he lived to the grave without knowing.
Hata kuwa iko Mkristo na uko iko na manipulate na roho za giza.
He will be a Christian. And there he's fighting with the spirit of darkness.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kuna watu wengine wengi anaishi ndani ya kanisa, lakini bado akili yake, fahamu yake, uchumi wake, chochote anacho kinafungwa kwenye makaburi.
There's some people, he lives in the church, but his mind, the reason, economy, everything he has captured on the grave.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Hallelujah.
Amen.
Yesu anakuja kutuweka huru.
Jesus is coming to set us free.
Biblia inasema katika Mathayo
The Bible said in the book of Matthew 28:18,
28:18, nimepewa mamlaka
I have given
duniani na mbinguni.
in heaven and earth.
Ni nani anapewa mamlaka? Ni Yesu Kristo.
Who does give that freedom? Is Jesus Christ.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni Yesu Kristo
It's only Jesus Christ.
ndio anapeana uhuru wa kweli.
That's the person who gave the true freedom.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kisoma tena katika kitabu cha Luka
If you read in the book of Luke, turn 19.
10:19, tumepewa mamlaka.
We have given power.
Hallelujah.
Amen.
Ya kukanyaga nyoka na nge.
To step on a snake.
Ina maana Yesu Kristo anakaa ndani yetu.
Because Jesus Christ, He lives in us.
Sisi hatuishi tena sisi, bali Yesu peke ndio anaishi ndani yetu.
We don't live, but only Jesus lives inside us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa njia ya kumwamini yeye.
Through believing in Him.
Amena.
Amen.
Tumepewa ile uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
We have given power to be able to be children of God.
Yesu ana mamlaka ya kuwakomboa watu wote wa kila aina
Jesus has given us power to save all people
na kuwaacha huru.
and to set them free.
Kuachwa huru mbali na nguvu za giza ndiyo mapenzi ya Mungu.
To set them free. Amen.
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 Ndiyo mapenzi ya Mungu.
That's God's will.
Hallelujah.
Amen.
Kutuacha huru.
To set us free.
Mungu hataki hata kitu chochote cha kwetu kiharibike.
God doesn't want anything from us to be destroyed.
Mungu hataki maisha yetu iaibike.
He doesn't want our life to be destroyed.
Mungu hataki maisha yetu ifedheheke.
God don't want our life to be shamed.
Mungu anataka maisha yetu iwe na furaha.
God wants our life to be happy.
Mungu anataka maisha yetu iwe yenye neema.
God wants our life to be graceful.
Ndio Yesu alileta neema kwetu.
That's why God brought grace to us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pointi yetu ya pili tunaipata katika Marko 5:14-15.
The second point in the same of book of Mark 14:15.
Yesu alikuja kukomboa thamani ya mtu, analeta thamani,
Jesus came to save our freedom.
analeta ile value
He brought the value to us that was lost.
ambayo ilikuwa inapotea makaburini. Mtu wakati iko mwenye dhambi ni mtu mwenye kupotea,
When you are a sinner, you lost.
anafananishwa na mtu mwenye anaishi katika makaburi.
You are like the same person who live at the grave.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini Yesu anakuja kuleta thamani ya mtu.
But Jesus came to brought values to us.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunakwenda kuona huyu Mgerasi,
We are going to see this young man,
maisha yake yote ilikuwa kwenye makaburi.
the entire life, he was at the grave.
Mtu mwenye kuishi kwenye makaburi,
Somebody who stays at the graves,
akili zake zinatoka,
his mind was lost.
fahamu yake haitumiki,
The brain, the mind doesn't work properly.
ni mfungwa, hawezi kuendelea,
He's captured. You cannot move on.
hawezi kufanya chochote.
You cannot do anything.
Bwana Yesu atusaidie, kwa sababu anaishi kwenye makaburi.
Amen. Because you live at the graves.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na hiyo makaburi ambayo yule alikuja alikuwa anaishi yako,
And those graves that the young man was staying at,
ilimpelekea yeye kusahauliwa na watu.
it was the reason why people abandoned him.
Alikuwa anaishi nchi nje ya nchi.
So he was staying outside of the city.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ilimpelekea watu wamdharau,
He made people to disrespect him.
ilimpelekea watu wamkatae,
People denied him.
ilimpelekea watu wamuone kama yeye sio kitu chochote.
People saw him as nothing.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini alipokutana na huyu Yesu, alipaza sauti kusema, "Hey Yesu mwana wa Mungu aliye hai."
But when he met Jesus, and he says, "Hey, Jesus, the Son of God, are you alive?"
Alimkiri Yesu pale.
Alimkiri Yesu pale.
He confessed Jesus right there.
Thamani ya mtu inakuja kwa mtu
The value of person. It comes to the person
kumwamini Kristo.
to believe in Jesus.
Thamani ya mtu inakuja kwa mtu kutubu dhambi na kuziacha.
The value of the person, it comes to you when you confess the sins and forget about it.
Thamani ya mtu inakuja kwa pale mtu anakamata decision
The value of the person, it comes when you decided to say,
kusema mimi sistahili kuwa mahali hapa,
I am not supposed to be here.
naweka maisha yangu kwa Yesu.
I put my life to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo kuna kuya thamani ya mtu.
That's when your value comes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaweza kuwa wengi vitu tulivyo hapa,
We can be so many as we are here, but one person,
lakini mtu mmoja tu anaweza kupata muujiza na neema
he can get all the miracles and grace
ni kulingana na hali ya moyo wake,
according to the heart,
jinsi utakapomwamini Yesu Kristo,
how you believe in Jesus,
jinsi utakapojipeleka kwa Yesu Kristo.
how you commit yourself to Jesus.
Maana Yesu ni mwenye huruma.
Because God is a merciful God.
Hata kama huyu Mgerasi halikuwa na vitu vya kiasi gani, halikuwa amefungwa na nguvu za giza, maana zilikuwa wengi, walikuwa watu wengi, nguvu za giza zilikuwa za mingi ndani ya mwili wake.
Even if when this young man, he had too many bad things, he was captured with the spirit of darkness, a lot of people. It was too many people. The spirit of darkness was inside them.
Lakini Yesu mwenye huruma alionyesha nguvu zake juu ya mapepo yote ya kila aina.
But when Jesus came, the Son of God, he saw the power through the demons.
Yesu akasimama, Yesu akasimama, akaenda kuleta thamani ya mwanadamu pale msalabani.
Jesus stand. Jesus stand. And he brought the values on the cross.
Yesu alileta thamani ya mwanadamu ambayo ilikuwa inapotea.
Jesus brought the values. Everything that was lost.
Bwana Yesu asifiwe.
In amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Alikuja kukufungua mbali na nguvu za giza.
So he came to open with all the darkness.
Alikuja kukufungua mbali na nguvu za mapepo.
He came to open all the spirit of demons.
Haijalishi ni wachawi, haijalishi ni kitu gani, haijalishi wanatia maisha yako kuzimu, wanasema huyu hatafanyikiwa, unaenda kama vile unaishi makaburini, unafanya hiki hakiendeki.
It does not matter witches. It does not matter who. It does not matter your life. He said this is not going to be able to success. We will live on the grave. Nothing will be going on.
Oh, ramakoria bashata.
Amen. Amen.
Mungu ni mwaminifu.
Jesus, the hope for God.
Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Mungu ni mweza yote.
Amen. God is able.
Inataka tujipeleke kwake, jitoe tu kwake.
We have to commit ourselves. We have to commit ourselves.
Haijalishi ushakafanya vitu vingapi, haijalishi ulifanyaka vitu gani, ye Yesu ni wa huruma.
It does not matter how many you have done. It does not matter what you have done. God is a merciful God.
Anakuja kuleta thamani ya mtu, na leo analeta thamani ya mtu mmoja hapa kwa jina la Yesu Kristo.
He brought the value of the person. He brought the value of the person. In the name of Jesus, today he brought your values back.
Leo anakuja kuleta thamani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu ambao unafanya viendeki jamani.
There's something that you do is not going right.
Hata watoto wanaenda shule havikamatiki.
Children go to school is not working right.
Nguvu za giza.
It's the spirit of darkness.
Yesu ni mwenye huruma.
Jesus is a merciful God.
Yesu ni mwenye upendo.
Jesus, it's a love God.
Haijalishi mtu alikuwa anafungwa kiasi gani.
It does not matter how captured you are.
Inaomba tu wewe ujitambue kwamba nimefungwa, na upaze sauti yako, Yesu mwana wa Mungu ni rehemu.
It's about you to define yourself. I was captured. Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Shetani hataki ufurahi.
The devil doesn't want you to be happy.
Shetani hataki uwe na amani.
The devil doesn't want you to have peace.
Shetani ukicheka tu,
The devil, when you smile,
yeye anakwazika.
it hurts.
Shetani ukifanyikiwa, yeye anakwazika.
When you are success, it hurts him.
Shetani ukibarikiwa kiroho aisa kimwili,
When you were blessed,
huduma yako ikipanda kiroho, yeye shetani ananuna.
the Satan is mad.
Ndio kazi yake.
That is what he does.
Yeye anakuja kuiba, kuua, kuangamiza.
So he comes to steal, to kill, to destroy.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini Bwana ni wa huruma.
But God is a merciful God.
Haleluya.
Amen.
Anakuja kuleta thamani yako.
He came to bring the freedom back, the values.
Thamani yako iko mikononi mwa Mungu.
Amen.
Thamani yako iko mikononi mwa Mungu.
Your values belongs to God.
Pale ambapo unatambua kusema kwamba mimi
So when you realize
hii sio maisha yangu,
this is not my life,
naomba kukamata decision.
I take decision.
2024 ilikuwa ni 2024 ambayo watu wengi thamani zao zilinyang'anywa.
2024, it was 2024, which is a lot of people, their values were stolen.
Wakati nilikuwa ninaomba Mungu,
When I was praying,
Ndipo Mungu akanipatia hii andiko.
And then God gave me scripture.
Akasema kuna watu wengi walikuwa wanaishi makaburini na wako ndani ya kanisa.
And then he said a lot of people stays on the grave while they were in the church.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Ndio kwa maana maisha ya wengi haiendeki.
That's why a lot of people's life is not going right.
Wanaomba ufungulivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi namuuliza Mungu,
I ask God,
ni nini?
what is it?
Aseme nataka sema na wana wangu jambo kama hili, na utakwenda kuomba tu na kanisa, na Mungu atakwenda kuwasaidia.
I want you to speak to my people. And you are going to pray. And God will help them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kwa maana anasema maombi yetu ya leo ni maombi ya ufungulivu ama ya kutafuta uhuru wetu.
And that's why I said the prayer of today is the prayer of opening and seek for freedom of God.
Amen. Amen.
Amen.
Kuna watu wengi walifanya vitu havikuendeka kabisa.
A lot of people, they have done a lot of things.
Unanunua gari ina siku mbili ina nani?
You buy a car, 2 days is destroyed.
Kukanisa kuna jisikia tu baridi, haupendi kuja kanisani.
At the church, you feel cold. You don't want to go to church.
Bwana akaniambia kwamba watu wanaishi ndani ya makaburi nao wanaishi, wako ndani ya kanisa, wanavamiwa na nguvu za giza.
God spoke to me. A lot of people stays at the grave while in the church.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen.
Bwana Yesu atusaidie.
May praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Unakunywa dawa inapea mpaka mwili hauponi.
You take medicine all the way, but you are not feeling better.
Ni nguvu za giza, watu wanaishi kwenye makaburi bila kujua.
It's the strength of the demons for people stays at the graves.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Kuna wakati hata unafanya vitu wewe mwenyewe hujielewi.
There's the time where you do something you cannot understand.
Ni nguvu za giza.
It's the strength of the darkness.
Unaishi kwenye makaburi bila kujitambua.
You are staying at the grave without knowing.
Na kuna hata wengine wanalota hata kulota.
Some of the people, they even have dreams.
Sikia unalota unafungwa, unalota vitu wenyewe havieleweki.
You dreamed about you are captured. You don't understand what type of dreams.
Leo Yesu anakuja kuleta thamani yako.
But God came back with your value.
Leo Yesu anakuja kuleta thamani yako.
Jesus came back with your value.
Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
In the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wakorinto wa pili 5:17 inasema walioko ndani ya Yesu wanakuwa viumbe vipya. Ya kale yote yamekwisha kupita, sasa ni mapya. Lazima Mungu alete vitu vipya, alete thamani yako.
Amen.
Zamani zile za ujinga
The time of the old days,
ulifanya, ulitembea Mungu akuziona, ulifanya dhambi.
you have sinned,
Lakini Mungu anataka utubu na uache ili maisha yako yawe maisha yenye thamani.
but God wants you to confess, and so your life will be a valuable life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuona
We are going to see
Waefeso 4:22-24, muvue utu wa zamani na kuvikwa utu upya ulioumbwa kwa namna ya kimungu.
Ephesians 24.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mtu anapoishi kwenye dhambi, thamani yake inapotea.
When somebody is living in a sin, your value is lost.
Lakini wakati anapojitambua, anapopaza sauti yake kwa Yesu, Yesu anakwenda kumsaidia.
But when you realize, when you hear the voice of God, the Jesus is going to help you.
Maana hiyo miracle ambayo tunaitaka miracles inakuja na mtu kutoba.
Because the same miracle you always call miracle, when it comes after you confess,
Inakuja na toba.
it comes with confession.
Haleluya.
Amen.
Mabadiliko inakuja na toba.
The changes come with confession.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ndio kwa maana maandiko yanatuambia kwamba ya kale yote yamepita, sasa ni mapya.
That's why the word of God says, for the old has passed, now it's the new.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema huyu Mgerasi wakati alifunguliwa aliingia katika mji.
The Bible said this young man, when he was opened, so he came back to the city.
Na wakati aliingia katika mji, akili zake zilikuwa timamu.
When he came back to the city, all his mind was working perfect.
Hakuishi tena kwenye makaburi.
So he was no longer stays at the grave.
Hakuishi tena kwenye makaburi.
He was no longer stays at the grave.
Hakuishi tena na mapingu.
He was no longer have the captures, the handcuffs.
Hakuishi tena akijikatakata. Lakini aliishi sasa katika mji.
So he stays in the city.
Watu walimjua, alisikika.
People knew him. So they heard him.
Ile kusikika kwake, wakati mtu anafanya decision, anapatia Yesu maisha yake, anatembea sambamba na Jehova, pale mambo yake yote yanakwenda kuwa salama.
And all that. So it's when you decided, so give your life to Jesus. Go through Jesus. Everything you do,
Hata kama vitu vilikuwa vinafichama, vinakwenda kusikika.
even if something was hidden, everybody's going to hear about it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana.
Amen.
Mpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Huyu Mgerasi, imagine, hakujitambua.
This young man, imagine, he didn't knew.
Akili zake zilikuwa zinatoka.
His brain was not working right.
Unajua kama mtu yuko naishi maisha ya dhambi, akili zake zinaishi kama zinatokwa, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinamkabili.
You know when you are in sin, your mind does not work properly. Because there's things that's bothering you.
Hana na nguvu ya kujitatua peke yake.
So you don't have strength.
Anahitaji apate mtu mwenye mamlaka atakayeweza kumtoa, atakayeweza kumfungua, atakayeweza kumuokoa, atakayeweza kumsaidia, atakayeweza kumunyanyua.
So you need somebody with power to save you, to open you, to save you, to help you, to lift you.
Anahitaji apate mtu mwenye mamlaka.
He needed somebody to help with power.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko sawa sawa na mtu anakuwa anahitaji fulani, anahitaji kazi, anahitaji kitu fulani, anahitaji apate mtu atakwenda kumsaidia.
It's the same like when you need something. You need a job. You need something. You need somebody to help you.
Hata wakati una business yako unahitaji upate mtu atakwenda kukusaidia.
So when you have your business, you need somebody to help you.
Mungu akukutanishe na wale watu kama wao ili wapate kukusaidia katika 2025.
So make, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akukutanishe na watu kama hao.
God make you meet those type of people.
Mungu akukutanishe na watu kama hao kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Meet those type of people. In the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mgerasi huyu, ninapojifunza habari za huyu Mgerasi, hakuwa na amani.
This young man, when I learned through this man, have freedom. He didn't have freedom.
Wakati mtu anapoteza uungu wake, utakatifu, kwanza ni amani imetoweka.
When you lost your freedom, the holiness, so your freedom is gone.
Inakuja kwa kuomba msamaha.
So without coming to ask forgiveness, God is going to open you and set you free.
Unapojitambua tu, Mungu atakwenda kukufungua. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya pili ni ya tatu ya mwisho ni mabadiliko.
The third point is changes.
Mabadiliko.
Changes.
Mabadiliko haya
These changes,
inakuja wakati mtu
it comes when a person,
anajitambua na kufunguliwa.
you realized and to be open.
Amen.
Amen.
Ukifunguliwa, ukimwamini Yesu Kristo na unapata ufungulivu wa kiroho,
When you are opened, when you believe in Jesus Christ and you have this spiritual freedom,
lazima mabadiliko yaonekane.
you must have change.
Mabadiliko yataonekana kiroho,
Everybody's going to see your spirit is changed.
tabia zako zitabadilika,
Your behavior will change.
hali yako itabadilika,
Your being, living every day will change.
mivalio yako itabadilika.
The dressing will change.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Vitu vyote vitabadilika.
Everything about you will change.
Maana mabadiliko ya Yesu Kristo inakutosha makaburini na kukupeleka katika mji.
Because the change of Jesus Christ, he always remembered the graves and to take you to the city.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kule katika mji utaenda kuona na watu.
From that city, people they're going to see you.
Watu watakukagua.
People they're going
Watu watakuona.
to see you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu watakwenda kutangaza
And people, they're going to testify
matendo makubwa ya Mungu, kile ambao wanaona ndani yako.
what God has done, what they see in you.
Haleluya.
Amen.
Kusema Bwana asifiwe tu haitoshi,
Only to say praise the Lord is not enough.
lakini mpaka kuonekane mabadiliko.
So let us see the changes.
Ndio kwa maana Biblia inasema katika kitabu cha Roma 1:12 1:2, sema mubadilishwe utu wenu wa kale ufanyike kuwa mpya.
That's why the book says, it says, change the way living the old past Let changes to be new living.
Msifananishwe na hali za dunia hii.
Do not be compared with the world,
Lakini mubadilishwe nia zenu.
but changes your well-being.
Amena.
Amen.
Lazima badiliko lako lianzie kwenye fikira yako.
So let your changes start with your mind.
Badiliko lako lianzie kwenye moyo na akili yako.
Let your changes start from your soul, from your heart.
Ikabadilika, maisha yako yataonekana kiinje kiwazi kusema kwamba huyu ameokolewa, ameokoka.
And so when you change, your life will be seen. This is a savior.
Huyu amefunguliwa tayari.
He's saved. He was opened. He's free.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mabadiliko ya kiroho.
The changes for the heart.
Mabadiliko ya kimwili inaanzia ndani yako wewe.
The changes. It started inside you.
Ndio maombi yetu.
That's our prayers.
Tafute uhuru wetu.
Find your freedom.
Haleluya.
Amen.
Maana akili zetu zikabadilishwa, tukibadilisha nia zetu.
If our mind changes,
Hata hii jambo yenyewe watu wanasema juu ya modesty,
even if when what people say, talk about modesty, how to dress,
kuvaa. Hatuombi kukufundisha kuvaa.
we don't need to be teach how to dress.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuombi kukufundisha mtu kuvaa.
We don't need anybody to teach us how to dress.
Kuvaa kunafundishwa mtu na Roho Mtakatifu.
The dressing is only God, only Holy Spirit will lead you how to dress.
Wakati unakubali Kristo. Amena. Wakati unakubali Kristo, atakufundisha hata jinsi ya kuvaa.
When you believe in Jesus Christ, He will teach you how to dress.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana ndani yako kinakuwa ndani yako sasa ni Kristo anaishi.
Because what is inside you is Jesus Christ inside you.
Haleluya.
Amen.
Ni Kristo anaishi.
It's Christ inside you.
Hataleta mabadiliko kwa ndani na nje kote.
It's not going to bring the changes inside and outside.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Praise the Lord.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe kama unanielewa katika maombi ya leo ya mabadiliko ya nane ya kuomba uhuru wetu.
Clap for Jesus. So today our prayers is to seek for the freedom.
Amena.
Amen.
Mtu akiwa ndani ya Yesu
If you are inside Jesus, there must be a changes.
lazima kuwe mabadiliko. Mabadiliko ya kiroho ndiyo inaleta mabadiliko ya kimwili.
The changes of spirit. It brings the changes of flesh.
Rohoni ukibadilika, na nje tutaona mabadiliko yako.
If your heart is changed, your outside will change as well.
Na itapofuata hapo ni ushuhuda.
So the next will be a testimony.
Matendo makubwa ya Mungu yatakwenda kuonekana.
The big word of Jesus Christ, they're going to see.
Vya rohoni ndio vinakokota vya mwilini.
For the heart, you're going to pull the outside.
Vya rohoni vinakokota baraka za mwilini.
The heart that pulls the blessing of outside.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kwa maana Yesu alisema tutafute kwanza ufalume wa mbingu na vingine vyote vitakuya.
That's why Jesus says, search for the kingdom of God and everything will come to you.
Haleluya.
Amen.
Sisi hatutakuambia seme tukupeleke shortcut.
We are not going to tell you. Go shortcut.
Tunakuambia tu mabadiliko yako yanatokana na jinsi unakwenda kumwamini Kristo.
We will tell you. Your changes comes through how you believe in Jesus Christ.
Jinsi imani yako inajipeleka kwa Yesu.
How your faith goes to Jesus.
Jinsi imani yako itakwenda kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
How your faith is going to accept Jesus to be the savior, the salvation of your life.
Atawale maisha yako na atawale chochote ambacho unacho.
To lead your life and everything that you have.
Usimtafute Yesu juu ya miujiza, lakini umtafute Yesu kwa sababu yeye ni Bwana na Mwokozi na ni Mungu wako.
Don't seek Jesus because of miracles. Seek Jesus because the Savior, the God, those miracles is the God who has miracles, is the one who has the miracles in the name of Jesus.
Ile miujiza ni yeye ndio mtenda miujiza, ni yeye ndio atayaleta yale miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Na ile miujiza ni yako wewe, ni yako, ni zawadi yako Mungu amekupa.
And that miracles is for Jesus. It's your blessing God gave to you.
Uponyaji ni zawadi yako Mungu amekupa.
It's the gift that God gave to you.
Kufunguliwa ni zawadi yako.
It's your gift God gave to you.
Haleluya.
Amen.
Kuwa na vitu vizuri ni zawadi yako.
To have good things is your gift.
Haleluya.
Amen.
Lakini usitafute vitu
Don't search for something
kuliko kutafuta Mungu kwanza.
without searching for God.
Amen.
Amen.
Ile ndio inafanya mistake ya watu.
So that's how people made mistakes.
Anamtafuta Mungu mpaka akiwa na shida.
They are only searching for God when they have problems.
Anamtafuta Mungu mpaka akiwa na mambo.
Search God when you only have problems.
Ile hapana. Mungu anaomba kumtafuta kila saa.
You need to search for God every time.
Haleluya.
Amen.
Huyu Mgerasi jamani
This young man,
alienda kushuhudia matendo makubwa ya Mungu
so he went to testify the goodness of God
kwa sababu alifunguliwa.
because he was free.
Hata alimsihi Yesu aende na Yesu.
So he asked even God, Jesus, to go with him.
Yesu akamwambia hapana,
Jesus said, no.
wewe ndio ushuhudie matendo yangu.
Go and testify the goodness.
Alitaka kwenda naye kimwili, lakini Yesu alimwambia tayari nimekwisha kukufungua.
So he wanted to go in the flesh, and God said, You are free already.
Amena.
Amen.
Wende na Yesu rohoni.
Go with Jesus inside you.
Ndio mahali pote utaenda utashuhudia matendo makubwa ya Mungu.
Everywhere where you go, testify.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Mgerasa alitaka kwenda na Yesu kimwili.
This young man wanted to go with Jesus in flesh.
Kimwili. Amen.
Amen.
Mnaweza kuwa watu wawili mnatembea lakini hamna pamoja.
You can be two walking together, but you are not together.
Amen. Lakini tunawaona kwa nje mko pamoja, juu mnatembea pamoja.
Amen. But you see, on flesh, we are together.
Usione kila mtu anayepiga mata picha kwenye mtandao wa mandoa aseme njoo inaishi pamoja.
So don't see everybody who takes pictures on social media for wedding, they are together.
Unaweza kuona wengine wanandoa wanakamata mapicha kwenye mtandao, kumbe wanaishi wanalala vitanda viwili ndani ya nyumba.
You see couples taking pictures on social media, but they sleep different bed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alitaka huyu Mgerasi haende ashuhudie matendo yake makubwa.
Jesus wants this young man to go to testify the goodness of God.
Asimfuate kimwili, lakini amfuate kiroho.
Don't go on flesh, but follow him in spirit.
Awe ushuhuda kwa watu wote.
Be a testimony to everybody.
Na wakati alipoingia katika ule mji,
When he came to that city,
wale wenye nguruwe, maana ile pepo iliingia kwenye nguruwe.
oh, those demons went through the pig.
Amen. Na zile nguruwe zikaenda kwenye maji.
And then those pigs went to the river.
Si mnajua hiyo hadithi? Haikuwa jambo rahisi.
It was not easy.
Kwa nini Yesu aliruhusu zile pepo ziingie kwenye nguruwe?
Why did Jesus allow those demons through the pig?
Kwa nini Yesu Kristo alisikia sauti ya mapepo gisi inamwambia asifanye hivi?
Why Jesus heard the voice and accept the voice of demons?
Ni kwa sababu Yesu Kristo hana mamlaka juu ya kila pepo zote.
Because Jesus Christ has a power.
Haleluya. Ni kwa sababu ana mamlaka.
Amen. Because he has power.
Ana mamlaka juu ya kila uwezo wote wa nguvu za giza.
He has power over everything.
Ana mamlaka juu ya kila kitu kyote.
He has power over everything.
Ndio kwa maana akawaamurisha, akawaambia nende kwenye nguruwe.
That's why he allowed and said, go through those pigs.
Bwana Yesu asifiwe. Na zile nguruwe ilikuwa ni alama ya dhambi.
Praise the Lord. But those pigs, so it was the sign of a sin.
Ilikuwa ni alama ya vurugu ya dhambi.
So it was a sign of a sin.
Na zote zikaenda kufa kwenye maji.
And then all those pigs went and died in the river.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Wakati sasa wale wenye mji waliingia, wakaona yule Mgerasa anakuwa na akili timamu.
When those people came to the city and they see the young man with the mind of working right, and then he has clothes on.
Wakaona amevaa nguo. Alikuwa uchi kwa sababu alikuwa anaishi kwenye makaburi.
Before he was naked because he stays at the grave.
Mtu anayeishi kwenye dhambi ni mtu mwenye kuwa uchi.
He was living in a sin, being naked,
Maana utukufu wa Mungu umetoka.
because the power of God was left him already.
Wakati wazazi wetu wa kwanza walimkosea Mungu,
So when our first parents damned Jesus, they discovered they were naked.
walijikuta mavazi yao inatoweka. Utukufu wa Mungu unatoka.
The Spirit of God was left.
Lakini ajabu ni kwamba walimkuta amevaa nguo.
But the miracle was they found him dressed.
Wakatangaza matendo makubwa ya Mungu.
And they testified the power of living God.
Wakatangaza matendo makubwa ya Mungu kwa sababu alikuwa amevaa nguo.
They testified the goodness of God because he was dressed.
Wakasema mbona huyu hakukuwa anajielewa, lakini sasa anajielewa.
They say, why him today? What happened?
Wale wachungaji wa nguruwe wakamwambia Yesu, toka kwenye mipaka yetu.
And they chased Jesus away. They said, leave.
Walithamini mali kupita Mungu.
They value things more than God.
Amen.
Amen.
Ndivyo watu wa leo walivyo.
That's how people of today they are.
Watu wanathamini mali
We value the world material than God.
kupita Mungu. Ni faida gani wakupatie vitu vyote vya dunia ukose uzima wa milele?
What's the value? If they give everything to you,
Ni faida gani tukupatie magari yote ya ulimwengu na maavio yote na kila kitu
what is the point we give everything to you
na ukose uzima wa milele?
and you don't have the eternal life?
Tukupatie manguo yote ya dunia lakini hautavala nguo mbili kusiku.
We give you all the clothes, but you are not going to wear two clothes at once.
Utavala ni nguo moja tu.
Only one every day.
Masikini na tajiri wote ni sawa sawa mbele za Mungu.
The poor and the rich, we are all the same in the eyes of God.
Bwana Yesu atusaidie. Hata ukiwa na makostime maelfu, hakuna mwata ingia mu closet anavala kostime 5 mkumwili.
It does not matter how many suits you have. Nobody will go with five of them.
Ni paka moja tu.
Only one.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Usisamanishe mali kupita Mungu.
Don't value the material stuff.
Maana wale wachungaji wa nguruwe wangejua kama huyu Yesu ni nani, hawangemfukuza atoke kwenye mipaka yao.
Because if they knew Jesus, who Jesus was, they was not supposed to chase him from.
Hawangemfukuza atoke kwenye mipaka yao.
They was not supposed to chase him.
Lakini walimfukuza atoke kwenye mipaka yao kwa sababu hawakumjua kama yeye ndio provocateur wa baraka.
They chased him because they didn't know. He didn't know who he was, the provider.
Hawakumjua kwamba ni yeye chanzo ya yote.
He didn't know So he was the beginning of all the success.
Hawakuelewa kwamba ni yeye muumbaji wa mbingu na dunia.
They didn't understand. So he was the creator of the world and God.
Laiti wangeelewa kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Masihi, wangemusii akae pamoja nao katika mji ule, lakini walimfukuza.
That they never knew Jesus was the Father, was the Son of God. If they know him, to stay with them in the city. But they chased him.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi tayari wamekwisha fukuza Mungu kwa ajili ya vitu, kwa ajili ya kazi.
A lot of people, they have chased God because of material stuff, because of a job.
Mtu anakosa kumwabudu Mungu, anafanya kazi kama vile nani?
You don't know how to praise God.
Kama vile sanamu yake.
You work like a statue.
Kwa ajili ya mume mtu anakosa kumwabudu Mungu.
Because of a husband, you don't want to praise God.
Kwa ajili ya masherehe,
Because of parties,
kwa ajili aseme watu hawatanisaidia.
because they're not going to help me.
Mimi najua kama watumishi wa Kristo ndio wanakuwaka na sherehe, wanakuwaka na msaada mzuri.
I know all Christians, they do good, have a good help.
Bwana Yesu asifiwe. Tukiungana kwa pamoja sote, hakuna kitu kinaweza kutushinda ndani ya kanisa.
If we gather together, nothing will fail us in this church.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuige hali za watu wa dunia?
Praise the Lord. Why copying the world people?
Na Biblia inasema kwamba aseme tushirikiane
But the Bible says we should not compare ourselves with the world people.
na watu wa ulimwengu huu. Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Unaona mtu anakataa kwenda kanisani, kwenda kuomba Mungu kwa ajili eti niende kusherea fulani, eti niende kukitu fulani kenye kinafanyika na jamii.
You see somebody refused to go to church to pray because I have to go to the party
Mbele kwanza njoo utafute Mungu, kisha njoo utaenda baadaye.
before, search for God, then go after.
Chochote kile ambao utafanya, kuwe kilio, kuwe chochote, usiende.
Everything that you do, if it's a funeral, anything, don't go.
Njoo kwanza umwabudu Mungu, njoo ujue henda.
First come pray to God, then go after.
Hiyo ndio mapenzi ya Mungu.
That's what God wants.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu hata kule kukakuwa ni vita iko kule.
Because even there, there's a war.
Maana vita yetu sio ya damu na nyama.
Because our war is not face to face.
Kuna vita za kiroho wewe uzione.
It's the flesh with the spirit.
Mungu atakuponya nazo kwa sababu ulikuwa kumuomba kwanza.
God is going to make you conquer because you pray first.
Bwana Yesu asifiwe. Inaeleweka hii?
Yes. Amen.
Amen, inaeleweka hii.
Amen.
Huyu Mgerasi alishuhudia matendo makubwa ya Mungu.
This young man, he testified the word of God.
Na wewe nataka ushuhudie matendo makubwa ya Mungu.
I want you to testify everywhere you go.
Mahali pote utaenda, basome tabia yako, basome hali yako, basome hisia zako zimwelekee Mungu.
Let them read your behavior, your well-being. Let them read it.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Usifuatishe hali za dunia hii, lakini ugeuzwe nia zako.
Don't compare. Don't copy.
Nia yako ibadilishwe.
Amen. Change your behavior.
Amen.
Amen.
Fikira zako zibadilishwe.
Your mind, change your mind.
Kile kiona cha thamani sana, kia valere sana kwako,
Nothing is very valued to you.
hakina na maana.
There's no point. It's pointless.
Kuna vitu ambavyo ulishikilia, achilia vile vitu.
The things that you hold on,
Kama ni kitu gani, achilia.
let it go, let it go.
Tangaza matendo makubwa ya Mungu.
Testify the goodness of God.
Tangaza matendo makubwa ya Mungu.
Testify the goodness of God.
Tangaza matendo makubwa ya Mungu.
Testify the goodness of God.
Ndivyo Yesu anataka.
That's what God wants.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana hata kule kwa utaenda, mtu ataleta tu ka storia tu kama sengenyo,
Even where you go, somebody will bring the small story and you mix yourself.
na wewe unaanzisha unaingia hapo. Tayari hujafanya mapenzi ya Mungu, unaanguka tayari bila kujua.
You lost God.
Lakini ukienda na mbeba Mungu, wewe ndio utakuwa pale wa kusaidia watu, kuambia neno la ushindi, la uzima na neno la kuwatia moyo.
But if you go with God, you are going to be there helping people. Amen.
Hata kwenye msiba utatangaza neno la kumtia watu moyo, kwa sababu wewe ndani yako mna Mungu.
Even at the funeral, you are going to testify. Because inside you, you have God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tutakwenda kusimama.
What we are going to stand up, we are going to go through prayers.
Tutaingia katika maombi yetu. Maombi yetu ya leo ni maombi ya kuleta uhuru wetu.
Our prayers of today is the prayers to bring